Wazee tumeandamana nao ni wale walikuweko 1920 1924 kabla wazungu kuingia, na hata wengine wazungu wamewawacha wakiwa bado wachanga wote. Tuko na wazee zaidi ya 400 kutoka kwa 21,000 ya masquatter wa Trans Nzoia. Tuko na kongamano, tumelala katika vyumba tofauti tofauti hapa mchini Kitale. Leo tunakesha pamoja na mawakili zetu, tunangoja kuingia kuanza vikao vyetu vya mahakama. Wananchi zaidi ya 30,000 watahudhuria hiyo vikao. Wale masquatter nilipigania katika bunge ile 12th Parliament tukashinda, niko na hazard report tumesubmit. Tukaingia Eldoret, shamba ilikuwa auctioned, tukapinga tukashinda. Niko na ruling ambayo imepeana hawa mashamba zao, tumepeana kila kitu mbele ya mahakama. Sasa ni kwenda kuanza vikao vya mwisho.
Nilizaliwa Trans Nzoia upande ya ADB. Hata saa hii serikali ikinitoa bebeleke Gikuyuni sijui nilizaliwa wapi, kwa maana wazazi yangu malikufa hapa ADB. Sasa mimi ile maisha ndinayo, hata mkiniona ndina maisha gumu, ndina wajukuu 30 na watoto wangu 15. Maisha yangu ni ya tabu, hata mkiona mwili yangu ina udhaifu mingi na kugonjeka kila wakati. Na kweli sina makao, sina mahali naweza kaa, niguchiekasa tu ukaomba Mungu akusaidie. Sasa mimi nataka tupewe haki yetu ile ilikuwa ya baba yetu.
Tumeishi maisha mbaya, tumeishi maisha mbaya bila chakula, bila shamba. Sasa maisha hiyo si maisha, na tuko na watoto, kusomesha na taabu, kusomesha watoto wetu.